Na sasa tume ya IEBC imesema kuwa itakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu ulioipokonya mamlaka kamati yake ya utekelezaji maadili kwenye uchaguzi kumuita shahidi au mgombeaji yeyote atakayekiuka maadili ya uchaguzi. Kamishna wa tume hiyo Irene Cherop Masit amesema tume hiyo ilitekeleza wajibu wake kulingana na sheria ilipomuita mwakilishi wa kina mama kaunti ya Muranga Sabina Chege kufafanua madai ya wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Kwenye mahojiano na kituo cha redio cha KBC English Service, kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Irene Masit amesema tume hiyo inakubali uamuzi wa mahakama kuu wa kumwondolea mashtaka mbunge wa kaunti ya Muranga Sabina Chege na wangali wakichunguza uamuzi huo.
We've just petitioned the court on appeal. We are a law-abiding commission and we abide by what the courts say. So we are going and we'll keep you posted. I know it will be in public domain. This committee is anchored in law. Actually, it's in the Elections Act. It's law. We are starting actually the judgment and we'll be giving our opinion on the same soon.
Jaji Anthony Mrima aliamua Jumatatu kuwa kamati hiyo ya tume ya IEBC haina mamlaka ya kuita shahidi au mgombeaji atakayekiuka maadili ya uchaguzi. Alisisitiza kuwa kanuni za uadilifu za tume hiyo hazitatumika kwa sababu wagombeaji wa uchaguzi hawajaidhinishwa. Chege kwenye mkutano wa kisiasa alisema uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 huenda ulikumbwa na visa vya udanganyifu. Haya yanajiri huku mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akisubiri kikao cha kamati ya nidhamu kitakachoandaliwa tarehe 7 mwezi huu ili kuchunguza madai yake ya wizi wa kura. Mnamo tarehe 30 mwezi Machi, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema suala hilo liliwasilishwa mbele ya kamati hiyo kuambatana na sheria na kupuuzilia mbali pingamizi zilizoibuliwa na kundi la mawakili wa Kuria kuhusu mamlaka ya kamati hiyo kusikiliza kesi hiyo. Bentro Njue, Darubini.